Mtengano, wengine wakidai kuwa ni mpango wa serikali ya Kenya Kwanza kusambaratisha upinzani na kunyakua uongozi wa bunge. Brian Obuya, NTV.
Waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki hii leo amesisitiza kwamba idara ya polisi kwa usaidizi na wanajeshi wa Kenya KDF wako imara katika kutekeleza operesheni inayoendelea katika maeneo 6 yaliyokumbwa na utovu wa usalama. Matamshi ya Kindiki yanajiri siku moja tu baada ya viongozi kutoka maeneo hayo kulalamika kwamba kuna utepetevu katika operesheni hiyo baada ya wahudumu wa afya wawili kuuliwa huko Elgeyo Marakwet. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anaarifu zaidi. Hapo nimesimama kijeshi.
Operesheni inayoendelea katika maeneo 6 yaliyoorodheshwa na kuchapishwa na Wizara ya Masuala ya Ndani kuwa na utovu wa usalama kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara na majahili na kusababisha vifo vya mamia ya watu katika miezi iliyopita, ilikashifiwa na viongozi kutoka maeneo hayo kufuatia vifo vya wahudumu wa afya huko Elgeyo Marakwet mapema wiki hii.
The KDF officers are just like flower girls in the valley. They were deployed, but they are not doing anything. I'm even saying that section 241(3) of our constitution to be relooked, so that if there is urgent things, then we don't need parliament to approve, because we are seeing our people dying.
Therefore, want to ask His Excellency the President, the Commander-in-Chief of the Defense Forces of the Republic of Kenya, to invoke Article 243, 241 with immediate effect so that that matter can now be handled by the military.
Kwa sasa operesheni hiyo inaendelea kwa misingi ya kipengee cha katiba 241 ibara ya 3B inayowezesha wanajeshi wa KDF kuwasaidia maafisa wa polisi katika operesheni hiyo. Waziri Kindiki hii leo akionekana kupuuzilia mbali madai kwamba kuna utepetevu katika operesheni hiyo inayoongozwa na idara ya polisi chini ya amri ya Inspekta Jenerali Japhet Koome.
We have made some progress with regard to some of the measures that had already been pronounced. Up to now, we have received about 140 plus weapons of various types. The amnesty which had been given for 3 days lapsed and will not be extended.
Baada ya kutathmini hali hiyo, Kindiki sasa anadai kwamba hatua ifuatayo ni awamu ya pili ya operesheni. Tangu kutangazwa kwa operesheni wiki tatu zilizopita, majambazi wameendelea kutekeleza mauaji huku watu 17 wakiripotiwa kuuawa katika maeneo tofauti tofauti na maelfu ya mifugo kuibiwa na wezi hao. Wakazi na viongozi wanaendelea kulilia haki, hususan suluhu ya dharura na ya kudumu.
Tomorrow, we will be announcing new measures in the affected areas, which new measures will entail phase 2 of this operation.
Bunge la kaunti ya Elgeyo Marakwet limeonekana kukata tamaa kuhusu operesheni inayoongozwa na idara ya polisi na kulitaka bunge la kitaifa kuidhinisha operesheni inayoongozwa na KDF. Waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki amekanusha madai kwamba hakuna operesheni inayoendelea katika maeneo yaliyokumbwa na utovu wa usalama, huku akisema kuwa hatua ya pili ya operesheni hiyo itatangazwa hapo kesho. Melita Oletenges, NTV, nikiwa jumba la Harambee, kaunti ya Nairobi.
Kwingineko ni kwamba maaskofu na wachungaji wa makanisa tofauti kutoka kaunti ya Samburu wamehama.